Mtazamaji mpendwa sana wa chaneli yetu ya The Living Hope, na wewe ambaye unatufuatilia kutoka mahala popote ulipo katika kona nne za dunia, pokea salamu nyingi sana na za upendo kutoka kwangu mimi rafiki yako mtumishi wa Mungu Mchungaji Innocent Moses, katika jina la Yesu. Salamu hizi zinakujia moja kwa moja kutoka Arusha, Tanzania, jiji la kitalii, makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, maarufu pia kama The Geneva of Africa. Maana yake jiji letu la Arusha lina jina maarufu sana kwamba ni Geneva ya Africa, The Geneva of Africa. Nipende kukupelekea shukurani zangu pia wewe ambaye umekwisha kusubscribe kwenye chaneli yetu ya The Living Hope, lakini pia nipende kukushukuru sana na kukubariki wewe ambaye unafuatilia, wewe ambaye una view na kuendelea kufaidi na kubarikiwa na mafundisho yetu. Ila pia nikualike wewe ambaye hujasubscribe ili ya kwamba uweze kufanya hivyo na Mungu atakubariki sana. Tunaelekea siku ya kina mama au siku ya wanawake duniani, kama ambavyo tunafahamu kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka wanawake wanaadhimisha siku yao. Na video hii imekuja mahususi kabisa kwa ajili ya wanawake, ni mahususi kabisa kwa ajili ya wanawake wote. Lakini pia kama tunavyofahamu katika maandiko matakatifu, Biblia inasema kwamba hakuna mwanamke pasipo mwanaume na vile vile hakuna mwanaume pasipo mwanamke. Kwa hiyo tunahitajiana, kila mmoja anaishi kwa ajili ya mwingine na pengine anaishi kwa sababu ya mwingine. Mwanamke anaishi kwa ajili ya mwanaume au kwa sababu ya mwanaume, na vile vile mwanamume yote anaishi kwa ajili ya mwanamke ama kwa sababu ya mwanamke. Hebu niruhusu kidogo nisome maandiko matakatifu kwa ajili yako wewe katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11 mstari ule wa 11 na wa 12. Nataka nikusomee maandiko matakatifu katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa 11 na ule wa 12. Maandiko matakatifu yanasema, walakini si mwanamke pasipo mwanaume, wala si mwanaume pasipo mwanamke katika Bwana. 12. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanaume, vile vile mwanaume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Paulo anawaambia kwamba watu waangalie, watazame hili jambo kwa upana wake, kwamba mwanamke bila mwanaume hana maana, lakini vile vile mwanaume bila mwanamke hana maana, kwa sababu mwanamke anamzaa mwanaume, lakini pia mwanamke alitoka kwa mwanaume. Hebu fikiria kama tungekuwa na dunia ya wanaume watupu, wote ni wanaume tu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa dunia ni wanaume tu. Hebu fikiria jamii yenye wanaume watupu itakuwaje? Ni hatari sana, ni kituko. Halafu fikiria pia jamii yenye wanawake watupu, ni wanawake tu ndio wapo. Dunia yenye wanawake watupu itakuwaje? Kuna vitu vingi sana vitakosekana, lakini Mungu katika hekima yake aliwaweka hao watu wawili, mwanamke na mwanaume, ili waweze kushirikiana, ili waweze kutegemeana na kujazilishana, kitu kinaitwa complementarity. Kwa hiyo hakuna nafasi kabisa ya mashindano, mashindano ya kijinsia, mwanamke kutaka kuwa kama mwanaume na mwanaume saa ingine, wanaume sasa hivi wanataka kuwa kama wanawake, na au kushindana kwamba nani mkubwa, nani mwenye nguvu, nani ni nani. Hayo mambo hayana maana kabisa, maana sio mpango wa Mungu. Mashindano hayo hayatoki kwa Mungu kabisa, yanatoka kwa Ibilisi. Kwa nini tushindane? Tambua kwamba mwanamke anamhitaji mwanaume kama vile ambavyo mwanaume anamhitaji mwanamke, iwe ni kwenye ndoa, hata kwenye jamii ya kawaida, shughuli zetu za kila siku, kuna mahali mwanamke anafiti zaidi, kuna mahali mwanaume anafiti zaidi. Kwa nini tusitumie hiki kipawa cha Mungu cha jinsia, cha jenda, kufanyaje kuifanya dunia kuwa mahali bora zaidi pa kuishi? Lakini tutafanyaje? Ni mpaka tujue kusudi la Mungu na tufuate mpango wa Mungu. Haya mambo mengine ya kiharakati mengine hayaendi moja kwa moja kwenye kusudi la Mungu, yanafuata makusudi ya wanadamu, yanafuata mitazamo ya wanadamu.
Lakini neno la Mungu linaonyesha kabisa mwelekeo sahihi na thabiti kuhusu haya maswala. Kwa hiyo mwanamke ni mtu muhimu sana kwenye jamii, ni mtu muhimu sana kwenye familia, kwenye kanisa, hata kwenye taifa. Kwa hiyo nasema tuache mashindano, tuache competition, kwa sababu competition si wazo la Mungu. Mashindano kati ya jinsia hizi mbili sio kusudi la Mungu. Mashindano kwenye ndoa sio kusudi la Mungu. Ni kila mtu ajipange katika nafasi yake aliyopewa na Mungu na kutekeleza wajibu ambao Mungu amempa. Leo tunazungumza masuala ya wanawake. Hebu tukumbuke sasa kwamba kila mwanamke unayemuona mbele yako, ama ni mama yako, ama ni mke wako, ama ni dada yako au mdogo wako, au ni binti yako, lakini pia anaweza kawa ni shangazi yako, anaweza kawa ni mama mdogo au mama mkubwa na kadhalika. Ila pia tujue kwamba huku tunakokutana na wanawake wengine ni marais, wengine ndio mabosi wetu kazini, makazini, maofisini, wengine ni maaskari ndio wanalinda usalama wetu, wengine ni wanajeshi, wengine ni wanasheria, malawyers, wengine ni maengineers, ni makandarasi, ni wakandarasi, wengine ni madaktari, wengine ni wabunge, wengine ni mawaziri, wengine ni entrepreneurs, ni wajasiriamali wanafanya kazi za entrepreneurship na kadhalika. Mwanamke yupo kila mahala kwenye jamii, yupo kila kona ya jamii, na ni wa muhimu na nafasi yake ya pekee ambayo hatuna budi kuitambua na kuienzi na kuendelea kumpa heshima anayostahili kuwa nayo, kwa sababu Mungu mwenyewe alimheshimu mwanamke. Sasa basi, kwa sababu ni wiki ya wanawake, nimejisikia katika wiki hii kuomba mahususi kabisa, kufanya special prayers, kufanya maombi maalum kabisa kwa ajili ya wanawake wote katika makundi yao na nafasi zao mbalimbali. Najisikia kufanya hivyo, najisikia kuwabariki wamama, wanawake, mabinti zetu, mashangazi zetu, wadogo zetu na kadhalika. Nasikia kuwaombea na kuwabariki katika wiki hii ambayo ni wiki ya wanawake, ambayo sasa kilele cha wiki hii, kilele cha maadhimisho haya kinafanyika ile tarehe ngapi? Tarehe 8 mwezi wa 3 kama ilivyo desturi katika dunia nzima. Mungu anawajali sana wanawake, mpendwa mtazamaji wangu, anawajali sana, na ndio maana uumbaji haukuwa kamili pasipo mwanamke. Mungu alipomuumba mwanadamu alijua kabisa kwamba uumbaji hautakuwa kamili, utakuwa incomplete kama mwanamke hajakuwepo. Mwanamke imara anahitajika sana. Tunahitaji wanawake imara, tunahitaji kizazi cha wanawake ambao ni imara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye jamii, iwe ni kanisani. Tunahitaji wanawake ambao ni strong, ambao ni thabiti. Ni wa muhimu sana kwenye taifa, ni wa muhimu sana kwenye jamii, ni wa muhimu sana katika familia, hata katika makanisa yetu. Wanawake wakilegea, wanawake wakikosa nguvu, wanawake wakidhoofika, wanawake wakiwa dhaifu na legelege, athari zake tutazisikia kila mahali. Maumivu ya athari zinazotokana na wanawake dhaifu utazisikia everywhere. Iwe ni kwenye familia, watoto wataathirika, hata wanaume sisi tunaathirika pale ambapo mwanamke amekuwa dhaifu. Kanisa linaathirika na taifa kwa ujumla linaathirika. Kwa hiyo athari za mwanamke dhaifu katika jamii na katika taifa kuanzia ngazi ya familia ni kubwa mno kiasi ambacho hatuwezi kuzielezea. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa kuwa imara na anatakiwa aimarishwe, awezeshwe katika nyanja zote za maisha yake, in every sphere of her life. Na niseme kwamba ninaposema nyanja zote za maisha namaanisha kiroho. Mwanamke anatakiwa amche Bwana, anatakiwa kwanza ampokee Yesu, aokoke, alafu awe mwanamke anayemcha Bwana. Biblia inasema kwamba mwanamke atakayesifiwa sio mrembo, sio mwenye sura nzuri na umbo zuri. Mwanamke atakayesifiwa ni yule anayemcha Bwana. Ndivyo kitabu cha Methali 31 ule mstari wa mwisho kabisa unavyosema. Lakini pia anatakiwa awe imara kiafya, awe na afya njema ya kimwili na ya kiakili. Kuna magonjwa mengi ambayo yamewatesa wanawake. Kuna kensa za vizazi, kuna kensa ya shingo ya kizazi, kuna fistula, kuna magonjwa kama uvimbe wa kizazi, kuna magonjwa kama kensa ya ziwa. Hayo ni magonjwa ambayo yamekuwa kama yamekuwa sugu na ya mateso makubwa kwenye maisha ya wanawake. UTI ambazo haziponi na vitu kama hivyo.
Anatakiwa awe timamu na imara kiakili, awe na elimu nzuri, awe na ufahamu na stadi na maarifa. Anatakiwa awe imara pia kiuchumi. Mwanamke aweze kumiliki uchumi, kwa sababu saa nyingine ndiye supplier mambo ya familia, ndiye anayeangalia wakati familia labda imepitia msukosuko. Saa nyingine mwanamume anakosa kazi, anafukuzwa kazi au biashara inaharibika. Kama mwanamke hana chochote alichokishika kwa habari ya uchumi, moja kwa moja ni kwamba athari zinakuwa kubwa sana kwenye familia. Yesu mwenyewe aliwaponya wanawake kadhaa katika huduma yake. Kuna wanawake kadhaa ambao Yesu aliwaponya. Kuna Mariamu Magdalena ambaye alimponya katika Luka 8 mstari wa 2. Kuna yule mwanamke ambaye ni maarufu sana ambaye alikuwa na tatizo la kutokwa damu, alikuwa na bleeding problem kwa miaka 12. Yesu alimponya katika Marko 5:27 mpaka 38. Lakini pia kuna mama mkwe wake na Simoni Petro. Mama mkwe wake na Simoni Petro ambaye ni mama yake na mke wake na Petro katika Luka 4:38 mpaka 41. Lakini pia kuna mwanamke alikuwa mlemavu, alikuwa na kilema au alikuwa na roho ya udhaifu, roho ya ulemavu kwa miaka 18, ambaye Yesu mahali fulani alimuita mtoto wa Ibrahimu, mwana wa Ibrahimu, binti wa Ibrahimu katika Luka 13:10 mpaka 17. Lakini pia kuna wanawake kadhaa ambao Yesu aliwaokoa kutoka dhambini na kuwasamehe dhambi zao. Ukimkumbuka yule mwanamke Msamaria katika Yohana 4, utaona habari za yule mwanamke Msamaria ambaye alikuwa na maisha ambayo yamevurugika kabisa, totally disordered, totally chaotic life. Lakini Yesu alimsamehe, Yesu alimuokoa yule mwanamke akawa mhubiri wa Injili. Pia kuna yule mwanamke ambaye alikuwa amekamatwa, ameletwa kwa Yesu kwa kesi ya zinaa, kwa kesi ya uzinzi. Yesu alimsamehe, akamwambia enenda zako, lakini usitende dhambi tena. Akamuokoa na nini? Na mkono wa sheria ambayo ilikuwa inamtaka apigwe mawe mpaka kufa. Sasa basi, katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, najisikia sana, nasikia Roho wa Mungu ananihimiza sana kuomba kwa ajili yako wewe mwanamke unayenisikiliza. Inawezekana wewe uliye subscribe sio mwanamke, lakini una mke, una mdogo wako wa kike, una shangazi, una mama, una bibi, anaweza akafaidika pia na maombi haya. Hebu Mungu aguse na abadilishe maisha yako katika eneo la ndoa yako, katika eneo la kiroho, katika swala la afya yako. Nimesema kuna magonjwa ambayo yamekuwa teso kubwa sana kwa wanawake, ni mahususi kabisa kwa wanawake. Mungu aimarishe elimu yako, akuguse na kubadilisha maisha yako kwenye eneo la elimu. Vijana wetu wa kike wasome, wapate elimu ya juu, wawe watu wakubwa katika taifa na katika jamii. Mungu akuimarishe kiuchumi, upate kazi, upate biashara. Mungu awafanyi. Kuna mabinti zetu ambao hawajaolewa, wanahitaji kuwa na miji yao. Mungu akupe mume mzuri, akupe mchumba, akupe mume, akupe familia. Kuna wamama ambao kwenye ndoa hawana watoto, Bwana wape watoto. Hayo ndio maeneo ambayo ningependa kuyagusa katika maombi haya. Hebu tarajia muujiza wako wakati naenda kuomba kwa ajili yako, mtazamaji wangu mpendwa. Inawezekana wewe unayenisikiliza au wewe ambaye unafuatilia sio mwanamke, inawezekana si mwanamke, lakini unaye mwanamke jirani, pengine ni mama, pengine ni mke wako, pengine ni mtoto wako wa kike, pengine ni dada yako, pengine ni mdogo wako, pengine ni shangazi yako, pengine ni bibi yako, mama mdogo, mama mkubwa. Nataka niombe kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ninapoomba, nguvu za Mungu zishuke juu yako, zibadilishe maisha yako. Baba Mtakatifu, ninamwombea mwanamke huyu ambaye anafuatilia video hii. Ni siku au ni wiki ambayo imekuwa maarufu kabisa na imewekwa rasmi kwa ajili ya wanawake popote pale walipo duniani. Wanawake hao ni wake zetu, ni mama zetu, ni wadogo zetu, ni dada zetu, ni shangazi zetu, ni bibi zetu, ni mama zetu wadogo, mama zetu wakubwa, na wengine ni mabinti zetu tuliowazaa. Mungu mtakatifu, huyo binti anayenifuatilia na mbariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na mkabidhi mikononi mwako Bwana. Yupo huyo mwanamke yuko kwenye ndoa, naomba ukaiponye ndoa yake, ukahusike na matatizo na changamoto ambazo amekutana nazo kwenye ndoa. Inawezekana huyu mwanamke ameachwa kwenye ndoa. Mungu, naomba ukambariki, naomba ukamsaidie, ukamtie nguvu, ukamtie moyo, ukamfariji, na ikiwezekana Bwana ukamrejeshe ndoa yake iliyovunjika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Bwana kurejeshe kwenye ndoa yako iliyovunjika. Wewe mwanamke ambaye una misukosuko kwenye ndoa au ndoa yako imeharibika kabisa, Bwana akatengeneze ndoa yako, akakurejeshe kwenye ndoa. Bwana mkumbuke huyu mjane pia, huyu mjane ukamfariji, ukawe msaidizi wake, ukawe msaada wake, ukawe nguvu kwake, ukawe nguvu zake, ukawe mtetezi wake kama maandiko yanavyosema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, nawaombea wanawake ambao hawajaokoka wakampokea Yesu Kristo, wakakutana na nguvu iokoayo, wakakutana na neema iokoayo, ili ya kwamba tuwe na wanawake ambao wanamcha Mungu katika familia zetu, katika jamii yetu, katika taifa letu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ambao watapeleka Injili, watapeleka habari njema katika jina la Yesu. Na maandiko yanasema kwamba wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Naomba ukawainue wanawake wengi wakampokea Yesu Kristo, wakaokoke, halafu wakapeleke habari njema na kutangaza habari za ufalme. Baba yetu mwema, ninaomba kwa ajili ya afya, afya za wanawake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyu mwanamke anayenifuatilia kupitia video hii, kama ana ugonjwa wowote, akapokea uzima kwa jina la Yesu. Nakemea huo ugonjwa, nakemea fistula kwa jina la Yesu Kristo, nakemea hiyo presha ya kupanda, nakemea hiyo presha ya kushuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakemea hiyo kansa ya kizazi ikatoke kwa jina la Yesu, huo uvimbe kwenye kizazi ukatoke kwa jina la Yesu, hiyo kansa ya ziwa ikatoke kwa jina la Yesu. Na kuamuru wewe fistula, toka, mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo tuma iliyoko kwenye tumbo ikayeyuke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. PID kaondoke, hiyo UTI isiyosikia dawa ikatoke kwa jina la Yesu Kristo. Mama uwe mzima, binti uwe mzima, Yesu Kristo akuponye, akupe afya njema, aimarishe afya yako tangu sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na waombea mabinti zetu wote wanaosoma kuanzia shule za awali, chekechea, wanaosoma shule za msingi, wanaosoma sekondari, wanaosoma vyuo vya kati na vyuo vikuu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, wakapate akili, wakapate maarifa, wakaweze kuinuliwa na kuja baadaye kutimiza ndoto zao kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea mapepo yote na nguvu za giza ambazo zimekuwa zikiathiri ndoa, zimekuwa zikiathiri ndoto za mabinti, ndoto za wanawake kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo ambaye umejipanga kuathiri hizo ndoto za huyo mwanamke, hizo ndoto za huyo binti ulizozishikilia, hiyo hatima ambayo umeikamata, shetani iachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nguvu za giza, uchawi wa aina yote ambao umeteka, umefunga hatima ya binti huyo, hatima ya mama huyo, katika jina la Yesu wa Nazareti, kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la baraka za mafanikio, wewe uliyefunga akili yake, mwachie katika jina la Yesu, awe huru tangu sasa, akili yake iwe huru, ndoto zake zikatimie. Wewe binti, Bwana kutimizie ndoto zako za kuwa daktari, za kuwa injinia, za kuwa profesa, za kuwa mwanasheria, ndoto zako za kuwa rubani zikatimie katika jina la Yesu. Ndoto zako za kuwa mfanyabiashara maarufu zikatimie kwa jina la Yesu. Ndoto zako za kuwa mama bora zikatimie. Ndoto zako za kuwa chochote katika nchi, kuwa waziri, kuwa mbunge, zikatimie katika jina la Yesu. Ndoto zako za kumtumikia Mungu zikatimie katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu mtakatifu, naomba kwa ajili ya wanawake hawa ambao wengi ni wajasiriamali, wengine wamesoma hawana kazi, wengine wamesoma hawana ajira. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana ukawape kazi. Wewe unayenitazama, wewe binti unayenitazama, wewe mama uliyekosa kazi, Bwana akupe kazi, Bwana akupe ajira. Wewe uliyefukuzwa kazi, Bwana akupe kazi, Bwana akupe ajira katika jina la Yesu Kristo. Hiyo biashara yako ibarikiwe. Wewe usiyekuwa na mtaji, Bwana akupe mtaji. Wewe usiyekuwa na mtaji, Bwana akupe mtaji. Wewe unayefanya biashara ndogo, Bwana kakuze biashara yako, Bwana kainue biashara yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Mungu wetu, asante sana kwa ajili ya mabinti zetu ambao wanahitaji kuolewa. Bwana ukawape wenza mabinti zetu, ukawape wenza mabinti zetu, wakapate kuolewa, wakapate familia. Huyo mama ambaye yuko kwenye ndoa ambaye hana mtoto, Bwana tumbo lake likafunguliwe kwa jina la Yesu, akapate baraka ya uzao, akapate baraka ya watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Mungu wetu kwa sababu unakwenda kumponya huyo mwanamke ambaye ni mgonjwa, huyo mwanamke ambaye anaumwa, unakwenda kumponya magonjwa yake yote. Huyo mwanamke mjamzito unakwenda kumwezesha kupata kujifungua salama, hiyo mimba yake itakuwa salama, atasafiri salama miezi yake 9 na atajifungua salama. Tunakataa operation, tunakataa abortion, tunakataa stillbirth kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Aina yote ya kuharibu mimba tunakataa katika jina la Yesu. Bwana kufungue mwanamke, Bwana kuinue mwanamke, Bwana kupe cheo mwanamke, Bwana kupandishe cheo, Bwana kupe kazi.
Bwana akupe mtaji, Bwana akafanikisha elimu yako katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu. Asante Yesu kwa kuwasaidia wamama hawa, asante Yesu kwa kuwafungua mama hawa, asante kwa kuwainua na kuwabariki, asante kwa siku njema, asante kwa hatima zao, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mchungaji Innocent Moses, naamini kwa maombi haya umebarikiwa, kwa maombi haya umeinuliwa, kwa maombi haya unakwenda kuona mambo ya tofauti katika maisha yako, unakwenda kuponywa, unakwenda kufunguliwa. Yesu amekufungua, Yesu amekuinua. Pokea muujiza wako wewe mwanamke unayenifuatilia katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia channel yetu, endelea kufuatilia mafundisho yetu, na Mungu aendelee kubariki. Nikukumbushe kuendelea kusubscribe na kuendelea kushare na kuendelea kuview video zetu, na Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Asante sana. Nakupenda.